Mwezi wa 9 nikiajiri walimu zaidi, nitahakikisha Nairobi iko na walimu wa kutosha, ndio watoto wa Nairobi wapate masomo kama watoto wa sehemu zingine za Kenya. Nairobi oye! Jambo la pili, tumekubaliana hii Nairobi iko na matatizo ya maji na sewage. Sehemu nyingi bado hii sewage inatembea kwa mizigo yetu, inatembea kila mahali. Mimi nimesema hivi, tumeweka pesa ya kutosha na sasa tumetoa maji ile Northern Collector Tunnel kilomita ya kutosha. Sasa tumejenga mfereji kutoka kule Kiambu mpaka imefika Embakasi. Tumejenga mfereji ingine kubwa kutoka kule Kabete kwenda Karen mpaka hapa Lang'ata, kwa sababu tunataka maji ifike Nairobi sehemu zote. Mimi nawatangazia watu wa Nairobi, ile Northern Collector Tunnel nimemaliza. Sasa maji lita 140 billion liters itakuja Nairobi hii na mtapata maji zaidi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Jambo la tatu, watu wa Nairobi, najua bado tuko na barabara ndogo ndogo ya matope hapa Nairobi, na sio ungwana kwamba Nairobi City, capital ya Kenya, iwe na barabara ya matope. Mimi nimemwambia Governor Sakaja nitamwongezea bilioni 2 atengeneze barabara hizi ndogo ndogo ambazo ni ya matope hapa Nairobi. Tuondoe barabara ya matope, Nairobi ikae kama city. Watu wa Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nyinyi watu wa Nairobi muliniambia nipange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Si mulisema tupange ajira ya hawa vijana? Vijana wa Makadara muko? Vijana wa Makadara muko? Mbona sisikii sauti yenu vijana wa Makadara? Sikizeni, sikizeni, sikizeni vijana wa Makadara. Hapa saa hizi nimetoka ku launch program ya affordable housing. Hii Makadara tutajenga nyumba 20,000 mpya Makadara hii. Nimeanzisha hiyo program leo hapa, na tunahitaji vijana zaidi ya 5,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Makadara mko tayari? Tunahitaji engineer, tunahitaji plumber, tunahitaji electrician, tunahitaji carpenter, tunahitaji mason, mtu ya mkono, mama wa kupika chakula, kila mtu anahitajika pale. Mko tayari ama mko tayari bwana? Mtaenda kufanya kazi hiyo? Sikizeni, kazi ni kujituma ama namna gani? Jambo la pili, vile mliniambia nipange ajira ya hawa vijana, mliona on Monday this week, Jumatatu, nilianzisha program ya Nairobi River Regeneration. Hiyo program ya Nairobi River Regeneration itaajiri vijana 50,000. Tutawalipa pesa zaidi, ile Mang'ondo itawalipa zaidi. Muko tayari ama muko tayari bwana? Vijana wa hapa muko tayari? Vijana wa Makadara muko tayari? Si nimepanga ile kazi. Sasa wewe muungwana wa Makadara, kazi ya affordable housing iko, kazi ya climate works iko, lakini kazi ni kujituma bwana. Huwezi kungojea kazi nyumbani. Kazi haiwezi kukufuata nyumbani, lazima ujitume. Ama mnasema waje watu wa Makadara? Vijana wa Makadara mtajituma, mtajituma. Si munaona hata mimi najituma? Kwani mnafikiri mimi nimekuja hapa nimekosa kazi? Si ni ile kujituma najituma. Hata wewe ujitume my friend, bure kazi iweze kukupata. Tunakubaliana ama hatukubaliane Makadara hii? Tuko pamoja? Ya mwisho, nataka mnisikize vizuri. Ya mwisho, mimi nikiwa rais wa Kenya kwa mapenzi ya Mungu, nimesema hivi kwa sababu jamii za Kenya ni nyingi na jamii zote za Kenya Ziko Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa mwaliko wa mtu yeyote. Sisi zote tuko Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu. Na ndio nimesema kama kiongozi wa taifa hii, nitaunganisha jamii zote, nitafanya kazi na viongozi wote, tutafanya kazi kwa wananchi wote bila ukabila, bila chuki, bila mapendeleo, bila kubaguana, kwa sababu Kenya hii ni Kenya moja. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, jameni, wananchi wazalendo wa taifa letu la Kenya, mkubali tufanye kazi pamoja. Si munaona hata mimi nimemuuliza Prime Minister Raila Amolo Odinga, tumekubaliana na yeye ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tuondoe matatizo ambayo inaingiza Wakenya mambo ya migawanyiko, tuondoe ubaguzi, kwa sababu Kenya hii ni moja na Mungu amepanga sisi wote tuwe hapa. Na mimi nawauliza kwa unyenyekevu, watu wa hapa Makadara, mnakubali tuungane jameni, tushirikiane pamoja? Hebu nione wala anasema tuungane tushirikiane pamoja, watu wa Makadara. Sawa sawa. Sawa sawa, Makadara. Tumekubaliana. Makadara hoye! Makadara hoye! Mimi nimefurahi sana mmenikaribisha hapa. Sasa mimi nitarudi hapa tena. Sawa sawa. Kuna kazi ingine nyingi ambayo lazima nikuje nitimize Makadara hii. Nashukuru George Aladwa, mjumbe wenu, kwa kuwa kiongozi shupavu, na tumekubaliana tunatembea safari moja. Makadara hoye! Sasa Makadara, mimi majina yangu ni William Samoei Kipchirchir Ruto, lakini kuna majina ingine mumeniongezea. Hii majina mumeniongezea, mimi nataka niulize watu wa Makadara, muko na jina ingine ya kuniongezea ama ile imeniongezewa imetosha? Imetosha ama bado? Nimesikia ya kwamba mnataka mpaka majina ifike 10. Bas mimi nangojea ya Makadara. Sasa nilipatiwa ile ya Hasla, nikapatiwa ya Survivor, nikapatiwa ya Zakayo, nikapatiwa ya Kasongo, nasikia imefika El Chapo, sijui inaenda wapi. Sasa oh my goodness. Sasa nyinyi watu wa hapa, si hata kama ni Kasongo tusonge na Kasongo, Kenya isonge mbele. Tusonge na Kasongo, Kenya isonge mbele. Basi haya, wacha ni tuko na viongozi wengi. Mimi niko hapa na Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki. Siawasalimie jameni.
Makadara oye! Hey! Mimi yangu ni machache kwa sababu ni jioni na rais ameongea. Kitu ya kwanza ni kuwashukuru kwa sababu ya vile mumejitokelezea kwa wingi. Rais amekuwa katika mji wa Nairobi tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na leo kwa ajili ya maendeleo ya hapa Makadara na Nairobi. Rais vile vile wameshirikiana na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga na wamesema tuendelee kama taifa moja, tusonge mbele, tuache ukabila ili Kenya yetu iwe nchi ya nguvu. Na kwa hivyo nawashukuru sana, nawatakia kila la heri. Mungu awabariki Makadara. Thank you very much.
Niko na muungwana anaitwa Johnson.
Haya, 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 haya. Makadara wapi Mbwekse?
Wapi Mbwekse Makadara? Makadara oye! Makadara oye! Makadara tibim! Makadara tibim! Makadara tialala! Warembo mwa! Mnajua tunawapenda. Makadara na wadhamini. Makadara na walombo tov. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Mumefurahi kuona rais? Tushukuru rais kwa ile kazi ametufanyia. Rais ametusaidia mambo ya madarasa, watoto wetu waende wapi? Shule. Na watoto wakienda shule, mimi nawapatia chakula kwa shule. Watoto wetu wanakula na shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Niongeze nini? Niongeze nini? Niongeze nini? Chapati, chapo, chapo. Nitaongezea hiyo. Munisikizeni watu wa Makadara. Kuna wadosi fulani kwao wameshiba, watoto wao wameshiba, wako na shida ati Sakaja napea watoto wa Nairobi chakula. Hao wameshiba, watoto wao wameshiba, hawajui ile uchungu mwananchi wa kawaida anapitia. Niendelee ama nisiendelee? Makadara, niendelee ama nisiendelee? Situendelee. Watu wao wadishi, washibe, wasome, si ndio hiyo? Jambo la pili, tunashukuru rais. Tusikizane, tunashukuru rais. Rais tumezunguka na yeye. Tulianza Kamkunji, tukaenda Ruaraka, tukaenda Mathare, tukaenda Dagoretti South, tukaenda Dagoretti North, tukaenda Westlands. Tumeenda Kasarani, tumeenda Embakasi West. Leo tuko Makadara, tupigie rais makofi. Rais, asante sana. On behalf of the people of Nairobi, tunasema asante, na yako ni 10 bila break. Ikongo bila kibre. Jambo ya mwisho, Your Excellency, hii uwanja ya Hamza, hapa tumecheza ball, hapa tumepiga boxing, tunataka tutengeneze stadium ya kimataifa hapa Hamza Ground. Stadium Hamza International Stadium. Inaweza haiwezi? Si inaweza? Mavijana wetu waweze kucheza ball, wamadha wapike chakula, tuendelee namna hiyo. Hawa wanachezanga Sakaja Super Cup. Kila mwaka kuna Sakaja Super Cup. Inakuanga milioni 3 namba 1, milioni 2 namba 2. Ya mwaka huu tualike Orezo akuje aongeze fike milioni 5. Sinaweza? Mwisho kabisa, asante kwa mambo ya maji na mambo ya manyumba. Sisi tunasema hivi, muliona rais wetu William Ruto akishikilia mkono Raila Amolo Odinga, si muliona? Akamshikilia safari ya Africa Union, si muliona? Lakini Mungu aliamua Kenya inahitaji Raila kuliko Afrika. Sasa wacha niwaulize, muliona juzi rais wetu akishikana mkono na Raila Amolo Odinga wafanye kazi pamoja? Washirikiane ama waachane? Washirikiane ama waachane? Nairobi kwanza, Makadara nyinyi ndio mnajua. Jirani yako ndio ndugu yako. Hakuna mtu aliapply kuzaliwa Mkikuyu ama Mkamba ama Mjaluo ama Mluya. Mtakubali siasa ya ukabila Nairobi? Mtakubali? Wale wakabila wakwende kwao, wakwende nyumbani. Nairobi tunabaki pamoja. Asanteni sana, tuna walombo tu. Hapa niko na MCA. MCA Dr. Pato. Dr. Pato. Dr. Pato.
Asante gavana, asante gavana. William Samoei Ruto, tunakukaribisha Makadara. Hii kiwanja iko hapa inaitwa Safaricom Ground. Na mimi nataka nikuelezee hivi rais, ile jina tutakupatia ya Makadara ni hii stadium iitwe William Ruto Stadium.
Tumesikia kuna Uhuru Stadium, kuna Odinga Stadium. Rais, wewe uache legacy katika Makadara kwa kutengeneza hii stadium, na sisi watu wa Makadara tumepitisha, inaitwa William Ruto Stadium. Rais, kuna kiwanja hapa inaitwa Martin Luther Primary School. Hiyo kiwanja iko na 5 hectares. Hiyo kiwanja rais, tutengenezee Technical Training College. Mabonyenya kila siku wanataka kuiba hiyo kiwanja rais. Kila siku tunaandamana. Tutengeneze hiyo kiwanja rais. Gavana, tunakushukuru kwa kutupatia wale vijana wa Green Army. Sisi tunaomba gavana, mwaka huu ile contract yao sisi kama bunge tuko tayari wakuwe confirmed permanent and pensionable. Tunashukuru gavana kwa sababu ya soko ya Hamza utatumalizia. Karibu sana rais, asanti.
Asante sana Rais. Hamza oye! Hamza oye! Hamza oye! Hamza oye! Asante, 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 asante. Leo nataka kushukuru our president. Asante. Hamza oye! Hamza oye! Haya. Asante. Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM! ODM! Your Excellency, nashukuru wabunge wa hapa walikubali tuwe mwisho hapa. Wabunge wangu, asanteni kama chamani wenyu kuniruhusu ndani yetu ikuwe mwisho. President, umeona Nairobi, Nairobi ni yako. Hakuna stories, hakuna maneno. Wangapi wa Ruto hapa? Wangapi wa baba, wa baba? So leo tumeona Nairobi ni William Samoei Ruto. Baba mkono, baba mkono. Wameona majaona? Wamejua majajua? Watu wa Hamza, asanteni. Baba ni Ruto na baba Raila Amolo Odinga. Mungu abariki, Mungu abariki, Mungu abariki.